Na kusalimu kwa jina la Mungu. Hii ni Danieli 2 na utangulizi. Daniel alikuwa mmoja wa manabii wakubwa na kiongozi katika mahakama za kifalme za Babeli. Baadaye yeye aliwahi kutumika chini ya Uajemi, ambayo kwa sasa inaitwa Iran. Mahali ambapo walishuku kaburi lake lipo ni mahali ambapo Wairan wamefanya ibada kwa miaka 1000. Lakini ni nini kilichomuinua Daniel kwa heshima kubwa mbele ya macho ya Wairan na wengine? Hii ilikuwa ni uwezo wake mkubwa wa kutabiri mambo makuu. Moja ya haya mambo ni katika tafsiri yake juu ya ndoto ya Nebukadneza, ambaye alikuwa ni mfalme mkuu katika historia ya ufalme wa Babeli. Hadithi ya unabii huu ipo hadi leo na kupatikana katika kitabu ambacho mwandishi Daniel aliandika. Katika hadithi imeelezwa kwamba mfalme aliita wanaume wenye hekima kutoka eneo lake lote ili kumsaidia kukumbuka ndoto aliyoisahau. Basi katika mwaka wa pili wa utawala, Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ilifadhaika sana, na usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri, akawaita waganga, wasihiri, wachawi na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika sana hata nijue tafsiri yake. Ndipo Wakaldayo wakanena na mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Leo hii michezo inayofanana na hii inafanyika katika nchi nyingi. Viongozi wa jamii wanasumbuka, hawajui cha kufanya juu ya shida wanazokabili. Na kama mfalme wa zamani, wao wanatafuta wasomi na viongozi wa dini ili wapate majibu ya masumbuko yao. Katika video hii fupi na video nyingine zinazofuata, tutaangalia unabii wa kushangaza wa Danieli na manabii wengine wa kushangaza. Pia tutaona jinsi walivyosaidia kuliko wanaume wenye busara wa Babeli. Kiukweli wale wanaume hawangeweza kumwambia mfalme ndoto yake. Na mfalme alikasirika sana kwa udanganyifu aliofanya. Hii ilimfanya mfalme atoe amri ya kuangamiza wanaume wote wenye busara. Ikawa hamtanijulisha ndoto hiyo, kuna amri moja tu kwenu. Kwa kuwa mmesema maneno ya uongo na ufisadi mbele yangu, nitawaangamiza. Kwa hiyo mniambie hiyo ndoto, nami nitajua ya kuwa mnaweza kunipa tafsiri yake, hawamwezi. Wakaldayo wakamjibu mfalme wakasema, hakuna mtu duniani ambaye anaweza kufafanua jambo la mfalme. Kwa hiyo hakuna mfalme, bwana au mtawala amewahi kuuliza mambo kama hayo kwa mchawi au Mkaldayo. Ni ngumu kutimiza jambo ambalo mfalme anauliza, na hakuna ambaye anaweza kumwambia mfalme isipokuwa miungu ambao makao yao hayako pamoja na mwili. Kwa sababu hii mfalme alikasirika sana na akaamuru waangamizwe wote wenye hekima wa Babeli. Sasa wakati Daniel aliposikia juu ya amri ya kifo, aliomba siku ili amwombe Mungu amsaidie.
Katika kumjibu mfalme. Na alipoletwa mbele ya kiti cha mfalme, alifafanua kuwa hana uwezo zaidi wa kumsaidia mfalme kuliko wale wanaume wenye busara waliodanganya. Lakini tofauti na wale, alijua jinsi ya kuomba kwa Mungu Mwenyezi. Maelezo ambayo Mungu alimfafanulia Daniel hayakumsaidia mfalme pekee kuelewa siku zijazo, lakini imesaidia watu wengi hadi leo kuelewa mambo yatakayokuja, hasa kwa watu wa Tanzania ambao wamekuwa wamesahau sehemu hii ya historia ambayo Daniel alifafanua. Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, siri alionayo mfalme isingeweza kufafanuliwa na wenye hekima, wanajimu, waganga, lakini kuna Mungu wa mbinguni anayefafanua siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa katika siku ya baadaye. Ndoto yako na maono ya kichwa chako kitandani mwako ni hizi, mfalme. Kama wewe e mfalme, mawazo yaliyokuja akilini mwako kitandani juu ya nini kitatokea, na yeye anayefafanua siri amekujulisha juu ya nini kitakachokuwa. Je, Mungu ameonyesha nini kwa nabii Daniel kuhusu siku zijazo? Tutaangalia hiyo kwenye video inayofuata. Wakati huo huo, fanya kile nabii Daniel alifanya. Muombe Mungu akusaidie kuelewa siri na ndoto zinazopatikana katika maandishi ya manabii.